Mtazamaji, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu wawili wamefariki leo katika ajali ya barabarani eneo la Taru katika kaunti ya Kwale. Ajali hiyo ilitokea saa 11 alfajiri baada ya trela kugongana na basi la abiria. Mtu mmoja alifariki papo hapo, mwingine akaaga dunia alipokuwa akisafirishwa kwenda hospitalini. Na kwa mujibu wa ripoti ya polisi, dereva wa trela aliegemea upande wa basi hilo lililokuwa likielekea Mombasa, na kutokana na mwendo wa kasi magari hayo mawili yaligongana ana kwa ana na kusababisha basi kubingirika na kusalia matairi juu. Miongoni mwa majeruhi 22 katika ajali hiyo ni mtoto mwenye umri wa miaka 5 aliyekwama ndani ya viti. Manusura wanaendelea kupokea matibabu, baadhi yao wakiripotiwa kuwa katika hali mahututi. Madereva wametakiwa kuwa waangalifu wanaposafiri kuelekea makwao kwa ajili ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Mahali inaitwa Taru, tukastukia tu gari imeanguka.
Kulikuwa na mtoto mdogo alikuwa amefunikwa na kiti, tumeng'ang'ana kuanzia kitu kama lisali moja na nusu, tuking'ang'ana kufungua hizo makiti ndo tumtoe.
Tunamuomba madereva wote mkuwe waangalifu, si wa matrela, si wa mabasi, si wa gari dogo, wakuwe waangalifu sana.